Okay, tumejiunga live kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa, na ninayo furaha kubwa kwa sababu ninapopata wasaa kama huu kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye kwangu inakuwa ni baraka, lakini kwa wewe mtu ambaye uko nyumbani ninaamini unabarikiwa zaidi kwa sababu amekuwa amefanyika baraka kwa taifa, lakini kwa nchi yetu na Dar es Salaam imekuwa ni baraka kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kipekee ninakupa salamu za kipekee kwa baadhi ya viongozi wa serikali, sitoweza kuwataja jina, lakini wengi wamebarikiwa kwa habari ya kura. Ile clip imeleta gumzo sana, imeenda viral, na wakasema wanajisikia baraka kuwa na mtumishi ambaye anaweza akaitamkia mema nchi yetu ya Tanzania, akaizungumzia nchi yetu ya Tanzania.
Amen.
Kwa hiyo imekuwa ni baraka kubwa sana kwa watu wengi. Lakini wakati nimekaa nikisoma comments tofauti tofauti, hasa katika vipindi vyetu hivi vya Kingdom, nimeona kuna matatizo mengi sana yako kwenye familia, family matters. Kuna matatizo mengi sana na familia ndio msingi ambao unaona leo tunaona magorofa, tunaona nyumba. Tusingemfahamu mpendwa wetu Rais Magufuli kama asingekuwa ametoka kwenye familia. Naye ni msingi wa kwenye familia. Familia inaweza kawa na changamoto gani ambazo zinaweza zikapelekea shida kwa mtu binafsi?
Ukiongelea changamoto za familia Bwana Jimmy, ziko nyingi sana. Changamoto za familia ziko nyingi, lakini in general watu wanatakiwa waelewe maisha ya mtu yamegawanyika katika vipindi vikuu vitatu. Kuna leo, kuna jana, kuna kesho. Jana inawakilisha maisha yaliyopita.
Sawa.
Ingawa jana imepita, kwenye kila nyumba yaliyofanyika jana yanaweza kai affect leo hii na kesho.
Sawa. Sawa.
Kuna nguvu inaitwa nguvu ya jana.
Nguvu ya jana.
Nguvu ya jana. Yanaposema nguvu ya jana, maana yake yale yaliyotendeka, yaliyopita, the past, ndio ambayo inatesa familia nyingi sana. Kwa sababu shetani unayepambana naye Jim, au pepo unayopambana nalo, mtu anayenisikiliza wakati huu, sio pepo jipya. Adui yako ndio adui huyo aliyemwangusha babako. Pepo aliyopewa kazi ya kumwangusha bibi na babu ndio lina experience na familia yako.
Sawa.
Ndio linatumwa kuja kuangusha maisha yako hata sasa. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo 38, kupata muda wako unaweza kufungua maandiko haya ukasoma.
Sawa.
Kulikuwa kuna mtu anaitwa Yuda. Maandiko yanasema Yuda akaoa mke akaitwa Shua. Wakazaa mtoto wa kwanza aliitwa Eri, mtoto wa pili akaitwa Onan. Eri akaoa mke ambaye ni Tamar. Mstari wa 7, Mwanzo 38 mstari wa 7, maandiko yanasema ndipo Eri akafanya mabaya mbele za Bwana, Mungu akamuua Eri. Eri alipokufa, Yuda akamwambia Onan mdogo wake, ingia chumbani kwa Eri ukalale na mke wa Tamari uweze kuminulia uzao. Eri alijua, Onan akajua kwamba watoto watakaozaliwa hawatakuwa kwake. Kwa akaenda, maandiko yanasema kabisa hakufanya kama ilivyotakiwa kufanyika. Yes. Mungu akamuua Onan. Kwa hiyo Yuda akamwambia Tamari, subiri na mtoto mwingine anaitwa Shela, atakapokuwa atakupa uzao.
Sawa.
Baadaye mke wa Yuda akafa. Lakini Yuda alikuwa ameogopa, na huyu mtoto wangu wa tatu akienda huko naye atakufa.
Itakuwaje?
Mtoto wa kwanza kafa, mtoto wa pili kafa, mtoto wa tatu sitaki naye afe.
Kafa.
Baadaye Yuda akaondoka katika nchi aliyokuwa anakaa, akaenda nchi inaitwa Timna.
Sawa.
Yule mwanamke Tamari akasikia mkwe wake ameenda Timna. Kilichofanyika, akavaa mavazi ya ukahaba, akafunika uso wake, akaenda mpaka Timna.
Sawa.
Yuda alipomuona akajua ameonana na kahaba. Maandiko anasema Yuda akaingia nyumbani kwa mkwe wake akijua analala na kahaba, kumbe analala na mkwe wake. Alipolala na mkwe wake, yule mwanamke akamwambia kabla hawajalala, wakaelewana kama watu wanavyo kununua makahaba, wakaelewana. Walivyoelewana, akasema nataka unilipe mbuzi. Akamwambia okay, unaenda kuniletea mbuzi, utaweka bondi nini? Utaweka rehani nini?
Yuda akamuuliza, kwani unataka niweke rehani nini? Yule mwanamke akasema, niachie pete yako, niachie na kamba, niachie na fimbo. Yuda akasema haina shida, akamwachia.
Hivi hapa.
Alipomwachia akafanya mambo yao. Asubuhi Yuda akaondoka. Yuda alipoondoka akamtuma mjakazi, nenda kapeleke mbuzi, utakuta kuna kahaba mlangoni mwa mji wa Timna. Yule mjakazi alipofika akatafuta kahaba, kumuona yule kahaba, akamwambia hamna kahaba hapa. Yuda akasema tusije tukapata aibu bwana, hiyo mbuzi kula.
Ah.
Akala mbuzi. Maandiko yanasema baada ya miezi mitatu ikajulikana kuwa Tamar ni mjamzito. Ilikuwa mtu akifanya uzinifu anatakiwa adhibiwe. Wakamletea taarifa Yuda ili mke wake aweze kusema mke wako amefanya uzinifu aadhibiwe. Alipoletwa ili kwa ajili ya kuadhibiwa, Yuda akasema, kwa nini umefanya uzinifu? Umezini na nani wewe?
Swali la kwanza hilo.
Akasema, mwenye pete hii na kamba hii na fimbo hii ndio niliyezini naye.
Ah. Ah.
Ukiangalia vile vitu ni vya kwake hivi.
Ni vya kwake.
Kwa hiyo Yuda akasema, una haki wewe, kwa sababu sikukupa Shela mwanangu mwingine akuinulie uzao.
Mhm. Mhm.
Maandiko yanasema yule mwanamke katika kuzaa kwake akazaa watoto wawili, Zera na Peresi.
Mhm.
Tambua mtoto aliyezaliwa hapa aliitwa mtoto haramu, kwa sababu ilikuwa ni mtoto ambaye anazaliwa kupitia baba mkwe, analala na nani?
Mm. Mhm.
Na mkwe wake.
Na mkwe wake.
Kwa hiyo ni mtoto haramu.
Mm.
Na katika kabila zote 12 za Yuda, za Israel, kabila ya Gad ilikuwa imeitwa kwa ajili ya kuwa askari.
Mm.
Kabila ya Lawi walikuwa wameitwa kwa ajili ya kuwa watumishi, manabii, mitume walikuwa wanatoka Lawi.
Mhm.
Lakini kabila ya Yuda walikuwa wameitwa kuwa wafalme. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 2 kwamba mtoto yote akizaliwa haramu hairuhusiwi huyu mtoto kwenda kwenye kusanyiko la Mungu kwake yeye mpaka vitimie vizazi 10.
Mhm. Sawa. Mm.
Kwa amezaliwa Yuda na Peresi ni watoto haramu.
Mhm.
Ingawa Yuda wameitwa kuwa wafalme, ila kwa sheria sasa hawaruhusiwi kwa vizazi 10 kuingia wapi?
Mhm. Mhm.
Kwenye kusanyiko la watu.
Kuingia kwenye kusanyiko.
Na let's say labda kizazi kimoja kilikuwa ni sawa na miaka 50. Kwa watu miaka 500 wanaozaliwa kwa kosa lilofanyika jana na Yuda linawagharimu miaka 500 watakaozaliwa wote hawaruhusiwi kuingia kwenye ufalme.
Mm. Wote. Mm. Mhm.
Ukienda kwenye maandiko tukihakikisha, ukienda kwenye maandiko kitabu cha Mathayo 1.
Sawa.
Mathayo 1 ni kitabu cha ukoo wa Yesu.
Mhm.
Maandiko yanasema kitabu cha ukoo wa Yesu. Ukisoma kuanzia mstari wa 3, maandiko yanasema
Mm.
Mathayo 1:3 anasema Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, wale watoto ambao ni haramu.
Mhm. Na alamu.
Kwa sababu haramu akizaliwa vizazi 10 haviruhusiwi kufanyaje?
Mhm.
Kwenda kwenye kusanyiko la Mungu.
Sawa.
Anasema Peresi kizazi cha kwanza, Peresi akamzaa Esrom, Esrom akuwa mfalme kizazi cha pili, Esrom akamzaa Aram kizazi cha tatu, Aram akamzaa Abinadamu kizazi cha nne, Abinadamu akamzaa Nashon kizazi cha tano, Nashon akamzaa Salmon kizazi cha sita, Salmon akamzaa Boazi,
Mhm. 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 Kizazi cha saba,
Boazi akamzaa Obed, Obed akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi.
cha nane, tisa,
Kwa hiyo unaona Daudi ndo anakuja kuwa mfalme kizazi cha 10.
cha 10, cha 10.
Kwa hiyo vizazi 10 wote akina Salmon au waliozaliwa hapa katikati, hata wangechukua fomu ya kwenda kugombea ubunge au wenyekiti wa serikali za mtaa, wasingepata kula hata moja, kwa sababu kuna kosa lilofanyika jana.
Haki ya nani? Nyuma.
Kwa kuna watu wanateseka leo hii kwa sababu ya dhambi zilizofanyika lini?
Mhm.
Jana.
Jana.
Kuna mambo wengine familia zao ziliingia kwenye maagano. Kuna watu ambao hawawezi.
Mm.
Kwa maana maandiko yanasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 7, zikumbuke siku za kale, uzitafakari miaka ya vizazi vingi.
Mm. Mhm.
Kwa nini? Ukumbuke, chunguza nini familia yako ilipitia na nini kilifanyika huko nyuma kinaweza kuwa kinazuia maisha yako wakati huu.
Mm. Matambiko gani yalifanyika huko nyuma?
Yeah. Maandiko yanasema kitabu cha Samueli 2, kusoma kuanzia mstari wa mlango wa 30 mpaka 36, kulikuwa na kuhani aliitwa Eli.
Mhm.
Eli akafanya mabaya mbele za Bwana.
Mungu akashuka akamwambia Eli, kwa kuwa umenikataa nami nimekukataa. Ni kweli nilikuahidi nitakuwa pamoja na wewe, lakini sasa ninaikataa nyumba yako, na katika nyumba yako hapata kuwa na mtu ambaye atamiliki, wala hapata kuwa na mzee kwenye nyumba yako. Mungu anaachilia laana kwa sababu ya kosa la Eli. Eli anaigharimu familia yake yote.
Yote.
Mungu akamwambia Eli, katika nyumba yako kutakuwa kuna vifo vya mapema, hakutakuwa na mzee.
Now I understand.
Angalia ukoo mzima, kuna watoto wanatazama wakati huu, hakuna wazee, maanake ni laana. Mungu akamwambia Eli, watoto watakufa katika utu uzima. Anasema ikiwa kuna mtumishi yupo miongoni mwa watu watakaokuwepo, ataenda mbele za Bwana, lakini ataenda atatumika ili apate mkate. Hawezi kufanya chochote kikafanikiwa. Maisha ya Eli yakawa mabaya, Mungu akamsababisha Eli akafa. Ikapita miaka 1000. Ikapita miaka 1000, kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 2 mstari wa 26, kuna mtu anaitwa Abiata. Wakati huu Solomon mwana wa Daudi ni mfalme. Kuna mtu anaitwa kuhani Abiata. Abiata alikuwa ni mdogo enzi za Daudi, wakati huu amekuwa mtu mzima, na alikuwepo kwenye watu ambao wametoka kwenye nyumba ya Eli. Ukisoma maandiko vizuri, Solomon akamwambia Abiata, uende mpaka Anathoth. Najua ulikuwa kuhani enzi za baba yako, lakini uende mpaka Anathoth, nataka kukuua. Kukuua kwa sababu gani? Nataka nikuue kwa sababu umekuwa mtu mzima, nataka nikuue. Najua ulishika neno la Mungu, umefanya vizuri, lakini nataka nikuue. Kwa hiyo sikuui sasa, ila nenda mpaka Anathoth, nataka nikuue. Mstari unaofuata unasema ili litimie neno la Bwana alolinena juu ya nyumba ya Eli, kwamba hakutakuwa na mzee, watu watauawa. Kwa hiyo wakati huu Abiata kuhani itakiwa awe promoted, kwamba alifanya kazi nzuri enzi za Daudi, lakini kwa sababu ya nguvu ya jana, kosa la babake linasababisha badala ya kuwa promoted. Maana Abiata angekuwa mwanasheria angeshangaa anafukuzwa kazi ghafla. Kuna watu wanafikiri wamefukuzwa kazi sababu ya vyeti feki.
Yes.
Sio vyeti feki, wengine ni nguvu ya jana imewazuia wasome.
Imewazuia.
Abiata itakiwa awe promoted. Kuna mtu amekaa kazini miaka 20 hapandishi cheo. Ni matatizo ya nguvu ya jana yanayotembea kwenye familia yako. Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo 48 mstari wa 17, ndipo Yusufu akapeleka watoto wake Manase na Ephraim waweze kubarikiwa mbele ya babake Yakobo. Akamweka Manase mzaliwa wa kwanza kwenye mkono wa kulia na Ephraim mzaliwa wa pili kwenye mkono wa kushoto. Wakati Yakobo anawabariki watoto akacross mikono yake. Yusufu akataka kumtoa babake. Babake akasema hapana mwanangu. Mstari wa 19 anasema najua nachokifanya. Why? Kwenye familia ya Yakobo kulikuwa hakuruhusiwi mzaliwa wa kwanza kumiliki, kwa sababu ukianzia kuanzia kwa Ibrahim, Ibrahim akamzaa Ishmael na Isaka. Ishmael mzaliwa wa kwanza hakumiliki, lakini Yakobo Isaka akamiliki.
Akamiliki.
Isaka akamzaa Esau na Yakobo. Esau mzaliwa wa kwanza hakubarikiwa, hakupewa, akamiliki mzaliwa wa pili.
Akubarikiwa.
Yakobo akawazaa watoto 12. Mzaliwa wa kwanza ambaye ni Ruben hakumiliki. So this time Yusufu amezaa wawili, Manase na Ephraim.
Na Ephraim.
Manase mzaliwa wa kwanza hamiliki. Ni nguvu ya kilichotokea kwa babu katokea kwa wajukuu, vinatembea kwenye ukoo mzima.
Hivyo hivyo.
Kuna watu wamekuwa wana experience matatizo yanayofanana, familia nzima wana HIV. Sio HIV kwa sababu umeenda kuzini, ni HIV kwa sababu ni laana inatembea kwenye ukoo. Kuna magonjwa ambayo ni mapepo, kuna magonjwa ambayo yanatokana na infection, kuna magonjwa yanayotokana na laana. Magonjwa yanayotokana na laana yanatembea kwenye damu, ni bloodline, ni vitu ambavyo unakuwa unarithi. Ndio maana ukienda hata kwa daktari anakuuliza kwani ukishakuwa kuna mtu ana kansa, wanaanza kuchunguza, kuna maanake kuna bloodline.
Unaanza kuchunguza, anauliza. Ni maskini.
Angalia sasa kilichotokea kwenye kabila la Manase. Manase na Ephraim baadaye wakaenda kuwa na kabila zao. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 6, Mungu akamtokea Waamuzi 6 mstari wa 11 mpaka 15. Mungu akamtokea mtu mmoja anaitwa Gideon. Akamwambia, ewe Gideon, mtu shujaa. Wakati huu Gideon, maandiko yanasema Gideon alikuwa akipepeta ngano kwa Wamidiani. Gideon anatoka kwenye kabila la Manase. Mungu anamuita, we Gideon ni shujaa, lakini shujaa ila ni houseboy. Kwa Sababu ya laana iliyotoka kwa Ibrahim. Gideon akamwambia Mungu, unawezaje kuniita mimi shujaa wakati mimi ni maskini sana, natoka kabila ya watu maskini, kabila ya Manase? Angalia laana ile ambayo alishindwa kumbariki Yakobo, alishindwa kumbariki Manase, imetembea mpaka kwa kina Gideon.
Alishindwa kumbariki.
Kabila nzima ya Manase wakawa ni maskini, wanateseka, watu ni mashujaa ila wamekuwa wafanyakazi wa ndani. Kuna mtu ananitazama wakati huu, Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yake, lakini sababu ya makosa ya watu waliotangulia kwenye familia unashindwa kusonga mbele. Karibu kanisani Jumapili ya leo. Ni Jumapili ya kuvunja limitation. Leo nitakuwa naombea tu ya breaking limitation, kila mipaka ambayo watu wamewekewa kwenye. Unajua kuna mipaka kwenye ulimwengu wa roho.
Ipo.
Yeah, mtu anaweza akawekewa mipaka kwamba hauruhusiwi kumiliki zaidi ya milioni 1. Hauruhusiwi kumiliki zaidi ya 500,000.
Serious prophet.
Kuna watu wamewekewa mipaka, kuna familia zenyewe haziingii kwenye ndoa, wamewekewa mpaka kutokuolewa. Kuna watu wamewekewa mpaka, utajuaje kuna mpaka? Chunguza maisha yako. Je, wote wanaishi vizuri? Kuna wengine wamewekewa mpaka wasiingie kwenye ndoa. Unakuta ukoo mzima hakuna mwenye ndoa.
Na
Kwamba anatoka kwenye mahusiano haya anaenda mengine.
ngoja.
Can you imagine, unakutana na binti moja amekaa na mchumba wake toka wako sifuri miaka 9. Wameanza biashara pamoja, wamefanikiwa, mchumba anamwacha anaenda kuoa mtu mwingine. Ni laana, mipaka. Mtu anatangatanga kwenye mahusiano,
Kwa hiyo unakuta binti hajui kinachomsibu, familia hawajui.
hajui kinachoendelea, kumbe ni kitu kipo ndani ya damu yake.
Tena nafikaga hatua kwa hizi familia zetu za Kiswahili unaweza ukashangaa siku umekaa hivi baba anakuambia, hivyo utaolewa lini?
Hakuna hata ndoa ya mkeka. Kuna familia hazina hata ndoa ya mkeka.
Yara, toba toba toba.
Hata ukafumaniwa shehe, wakaja Waislamu wenyewe wanafungisha ndoa za mkeka, ukafungishwa ghafla, hakuna.
Zile za mkeka.
Kuna familia hata watu wafanikiwe vipi, hakuna mtu anaweza akamiliki akajenga. Wamewekewa mpaka wasimiliki nyumba. Kuna watu wamepekewa mipaka wasiwe na kazi nzuri. Kuna watu ukiwekewa mpaka usishike hela zaidi ya milioni 1 au usishike hela zaidi ya 100,000. Unajua kinachofanyika?
Ndio.
Ukipewa milioni 1 wakati huu na wewe mpaka wako ni kumiliki 100,000. Kuna watu wengi wana tatizo hili, Jimmy. Utajikuta ukipewa milioni 1, the moment ukipewa milioni 1, kwanza unasahau mipango yote ambayo ulikuwa umeipanga kabla hauna hela. Yote shetani anaiondoa pap. Namba 2, wakati unaposhika tu fedha, matatizo yanatokea. Kwa unajikuta ile hela haujaitumia, 900,000 nzima hauruhusiwi kuitumia wewe.
Ile hela.
Hata ukienda Kariakoo kununua kiatu, utakuta kiatu cha shilingi 20,000 unauzwa 150,000.
Jesus.
Ili mradi tu ile hela ipotee, ikiwa lali wewe unakuta umetumia 100,000 ile ile, ingawa ulikuwa umeshika milioni 1.
Pap.
Ndio mtu anajiuliza, mbona nilikuwa na milioni 10, lakini hamna nilicho wapi?
Imeenda wapi?
Haelewi. Ni limitation. Kwa leo tutakuwa tunavunja mipaka yote kwenye ulimwengu wa roho. Mipaka ya watu kumiliki, mipaka ya watu. Kuna watu wamewekewa mipaka hawaruhusiwi kutoka nje ya Tanzania. Kwa sababu hela ni roho, pesa ni roho. Pesa ni roho. Tabia mojawapo ya roho ina kwanza ikimuingia mtu inamtawala. Mtu akipata fedha hata kuongea kwake anabadilika. Mwingine hata kutembea anabadilika. Tabia pili ya roho, roho inaweza ikamuingia mtu na ikatoka, ikamtoka mtu. Kwa fedha ni roho. Kwa roho ya fedha inaweza ikamkataa mtu.
Kabisa.
Yeah.
Na kuna roho ambayo inaweza kasababisha huyu mtu akawa ni hamiliki chochote, yani yupo tu kama yupo.
Hamiliki fedha. Yes. Yeah, kuna mtu amewekewa mipaka ya kutokumiliki chochote. Kuna watu wana miaka mingi
Kuna watu wamewekewa mipaka kwa habari ya kutokupata watoto.
wamewekewa wengi sana. Lazima, yani hiyo mipaka iko ya aina nyingi sana.
Unajua prophet, tunaongea na Watanzania wanaokutazama hapa.
Yes.
Kumbuka kuna watu hapa wana matatizo mazito. Unapozungumza hivi na nahisi kuna mama ambaye ameshahangaika kwa madokta wote. Yaani huwezi kumtajia madokta kwenye hizo hospitali hapa Tanzania sijue. Lakini anatafuta nini? Mtoto. Inawezekana leo ndio siku ambayo Mungu anaweza akataka kuhusika na maisha yake. Zungumza naye.
Matatizo kama haya ambayo ni ya bloodline hayatoki kwa maombi ya kawaida. Watu wengi hawaelewi principle ama kanuni za kwenye ulimwengu wa roho.
Jinsi ambavyo zinakuwa.
Jinsi kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo mtu anatakiwa kufanya. Kuna matatizo, kwa mfano, matatizo haya ni matatizo ya damu. Inatakiwa itumike damu ya Yesu. Na namna mtu anaweza kuitumia damu kuweza kuondoa tatizo la damu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna sehemu ambayo maombi ya mtu hayafiki ila damu inafika. Unajua damu ni silaha ya mwisho ya Mungu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8, Kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu na dunia, mwana-kondoo alichinjwa ambaye ni Yesu Kristo. Kwa Mungu hajaumba dunia, lakini akamchinja Yesu Kristo, akamsulubu, akamwaga damu yake. Kwa hiyo hii dunia imeumbwa imekalia kiti kinachoitwa damu. Kwa Mungu alikuwa anatengeneza solution kabla ya tatizo lijatokea. Maasi yalipozidi duniani, ni Mungu ameumba vitu vyote, si ndio? Angeweza kutamka neno dunia ukakombolewa, lakini ibidi amtume Yesu afe, damu imwagike ndio akombolewe.
Ndio mtu akombolewe.
Kwa damu ni silaha ya mwisho ya Mungu. Kwa mtu alienda kwa mganga akamfunga mtu kwa damu, inatakiwa damu itumike kumkomboa. Tatizo la damu aliondoka kwa maombi ya kawaida. Any problem that is blood related, tatizo lote ambalo linahusisha damu, matatizo ya ukoo kama haya yanayotembea kwenye familia, yanatembea kwenye bloodline, yanatembea kwenye damu. Unatakiwa upate mtumishi ambaye anaweza kucheza na damu ya Yesu, na sio kila mtu anaweza kuiprovoke damu ya Yesu.
Yes, yes.
Kuna namna ya kuiprovoke damu ya Yesu. Leo tutakuwa tunaitumia damu ya Yesu kuvunja mipaka yote ambayo ulikuwa umewekewa.
Hallelujah. Hallelujah.
Iwe ni mipaka ya uchumi, mipaka ya kazi.
Hallelujah.
Kuna mtu ametembea na CV mpaka imeota miuli ya dole gumba zake kwa sababu anachomoa kila wakati.
Na mimi nataka niwaambie mtu ambaye anatazama saa hizi asubuhi, mtumishi wa Mungu anapokuwa anakupa maelekezo. Hii nimejifunza kwa huyu rafiki yangu kwa sababu ulimpa maelekezo. Ukamwambia no, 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 no. Mimi kuniona sio shida, utaniona, lakini kuna maelekezo nakupa, uyafanye ya maelekezo, alafu utaona kitu Mungu ambacho atafanya. Sasa watu wengi wana expect wakija kanisani, anatamani kukuona tu haraka, nadhani ukifika pap pap vitu vyake vitaweka. Kuna maelekezo.
Can you imagine mtu kifungo kimekusumbua miaka 20, unataka kukitoa kwa dakika moja? It is impossible.
Never.
Matatizo kama haya ambayo yako kwenye damu, kuna namna ya kudili nayo, kuna namna ya kuyatengua, namna ya kuyatoa.
Namna kumkomboa, kumtoa huko.
Kuna tofauti kati ya maombi ya juu juu na ukombozi. Kwa karibu kingdom, namna ya maombi tu ya kawaida na mtu kukombolewa
Kuna tofauti? Kukombolea ni process nyingine kabisa.
ni process, ni mchakato. Ukombozi ni mchakato. Deliverance, kama deliverance sio mtu kuombewa akaanguka chini. That is not deliverance.
Hivi ile kuanguka chini watu wanadhani ndio kafunguka.
Hapana. Ndio maana ujiulize, kuna makanisa mtu anaenda anaombewa leo anaanguka chini, kesho anaanguka chini, kila Jumapili anaanguka chini, na mchungaji anaambia uko huru, uko huru kila Jumapili. Sasa uko huru nini? Maisha yake hayabadiliki, kila wiki anaanguka chini. Fire, fire is not deliverance. Watu wameisha kwenye deliverance kuanguka, utaanguka mpaka utaangukia vitu vingine.
Anyways, tukiwa tunamalizia hivi Prophet.
Deliverance sio kuanguka, kuna levels za deliverance.
Tukiwa tunamalizia hivi, leo unasema ni ibada ambayo utakwenda kufungua. Kuna mtu anakutazama mkoani hapa lakini anatamani kufunga safari kuweza kuja mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuhudumiwa.
Karibu sana.
Lakini pia kuna mtu anakuangalia kutoka nchi 9 ambazo tunaonekana barani Afrika. Labda ongee na hawa kwenye lugha ambayo hii utaita lugha ya kupanda ndege.
Yeah.
Ile wenzetu wa Uganda hapo. Lakini pia kuna wale ambao wanatuangalia kupitia kwenye YouTube, Prophet Clear Malisa au Chomoza. Ni wenzetu kutoka Nairobi, ni wenzetu kutoka Rwanda. Zungumza kwenye lugha ambao wamepanda ndege wajue ni nini hasa Mungu anafanya hapa.
God has been using me to do a mighty miracle. And this season we are dealing with the power of yesterday. The power of yesterday is very dangerous power. But the Lord has called me as the oracle of God. He's called me as the prophet of destiny to break any power of yesterday. Wherever you are, distance is not a barrier. You can connect it today, or you can dial the number that you see on the screen and book an appointment for one online, one-on-one private session with the Prophet Clear Malisa, and I can pray for you, and I can give you direction, and I can prophesy over your life, and I can break any power of limitation that is after your destiny. I believe the God that you are serving, the God of miracle, sign and wonders. I've seen people with a mad mind, God deliver them. I've seen dead people being resurrected. In these last days, you need wisdom of God to come out from any cage that you are right now. And I believe the God I'm serving is going to set you free in the mighty name of Jesus Christ.
Right name.
Amen.